Habari mwana michezo, mimi ni Sport Lady Cosma Constantino na hii ni Bwigane TV. Leo ni Jumatatu pendwa kabisa kutokea michezo ambayo ilipigwa weekend hii ni Young Africans na CBE kunako dimba la pale Amani Complex, naweza kusema pale visiwani Zanzibar. Lakini Simba Sports Club jana akamaliza na mchezo Benjamin William Mkapa, naye akafuzu kuingia makundi. Bila shaka niko na mwalimu hapa atupe rekodi za kutokea mchezo wao uliopigwa pale visiwani Zanzibar Jumamosi. Ameona nini lakini pia amejisikiaje kufuzu kuingia makundi? Mambo vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema kwema ndugu yangu.
Hali yako?
Mungu ni mwema na vizuri. Mmekuja Bwigane TV kwa ajili ya kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa kipekee ni lazima viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanipe shukrani kwa kazi kubwa ya research ambayo niliyofanya. Nilisema Altipo wanachezaji kama Mabulu ambaye amesajiliwa bilioni 4 na something. Nikazungumza kama Asumani ambaye ametoka Elmeleki ya Sudani amesajiliwa bilioni 1 na milioni 300. Nilizungumza Galaxy kutoka Esperance Tunisia amesajiliwa bilioni 2.9. Baada ya kufanya research, viongozi wa Simba wakatumia ile utafiti wangu wakaenda kukutana na Altipo. Lakini kwa kipekee lazima tuseme na tuambie ukweli kwa kombe la shirikisho ni kombe dhaifu kuliko makombe yote ambayo yashawahi kutokea katika barani Afrika ambao yasha kuanzishwa. Na vile vile ni lazima ufahamu kwa Simba tulisema katika mashindano haya anaenda yeye na timu zingine zote za msimu wa mwaka jana zilikuwa ni dhaifu. Kwa mfano, ili ujue udhaifu wao, tafuta kundi la Simba la mwaka jana wenye Wydad Casablanca ambaye ameshika nafasi ya 5 ligi ya Morocco. Zungumza ASEC Mimosas ameshika nafasi ya 3 ligi ya Ivory Coast. Zungumza Jwaneng Galaxy, zungumza na Simba Sports Club. Kwenye kundi la mwaka jana la kabingwa barani Afrika, la kundi la Simba, wale wote hawapo kule kabingwa barani Afrika. Unapozungumza sasa hivi katika kundi lake, timu ambazo ziko shirikisho manake ziko mbili. Yaani ASEC ashika nafasi ya 3 ligi ya Ivory Coast na yeye. Tafsiri la haraka unakubaliana na mimi kuwa mwaka jana Simba alikuwa katika kundi dhaifu. Jambo la pili, kwa nini nasema hili ni kombe dhaifu? Tunazungumza dhaifu kwa sababu ukichukua katika CAF ranking, katika timu 10 bora, timu ya kwanza mpaka nafasi ya 5 wapo kwenye CAF Champions League. Unazungumza timu nafasi ya 8 RS Berkane, unazungumza timu nafasi ya 7 Zamalek, unazungumza Simba nafasi ya 10, ndio wapo kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwa kikubwa zaidi ujue kwa nini hii kombe la maluza na kombe dhaifu. CAF wameweka pointi. Ukienda kwenye CAF Champions League mwaka huu unapata pointi 1, na huu ni mwaka wa 5 unachukua 1 mara 5 unapata pointi 5. Kwenye kombe dhaifu la shirikisho ambao Simba anashiriki, ukienda tu ya makundi unapata 0.5. CAF wenyewe wametambua kama hii ni dhaifu. Vile vile CAF wakajua hii kama ni dhaifu, wajue kama ni dhaifu. Ambaye anaenda katika group stage CAF Champions League anapata dola 700,000. Anaenda kombe dhaifu la shirikisho anapata dola 300,000 mpaka dola 400,000. Lakini kwa ukubwa zaidi ujue kama kombe dhaifu ukishiriki kwenye CAF Champions League unaenda kushiriki mashindano ya vilabu bora duniani. Ukiwa bingwa wa shirikisho hauendi kokote, kazi yako utabaki nyumbani kama Azam kukuna nazi. Kwa Simba wapo katika kundi katika mashindano dhaifu. Lakini Simba leo wanajisifia kwa Altipo. Altipo kuna ubora wao. Wanakuja tarehe 15 Oktoba mwaka 2021-22 wanakutana na biashara ambao wana njaa ya kufa mtu. Biashara Benjamin Mkapa na Mtibwa Wawisi. Simba hii ambao wamesema tajiri amesajili, hakuna goli hata moja. Simba wametengeneza wenyewe. Katika magoli matatu hakuna goli hata hili. Goli la kwanza Ateba beki anampa yeye afunge. No, Kibu Dennis anafunga yeye. Goli la pili Ateba anapewa yeye na beki. Unanielewa? Lakini jambo la tatu tujiulize, hawa Simba unasema wewe ni bora, wachezaji gani wa kigeni waliofunga magoli mengi katika Simba? Hii tujue kama Simba bora. Mimi nasema wachezaji wa Simba wa kigeni masteka ni mizigo. Nakupa mfano. Goli la kwanza anafunga Kibu Dennis, anafunga Barua, anafunga Ateba, si ndio? Simba hamna mkwalo. Hakuna Debora, hakuna Joshua Mutale.
Hajacheza.
Ehe, kwa nini hajacheza? Hajacheza kwa sababu kiwango chake ni kidogo. Angekuwa na kiwango kikubwa angecheza katika mechi.
Sio maana ya kikosi kipana.
Tafsiri ya kikosi kipana ni nini? Kikosi kipana tafsiri yake nini? Hii nielewa. Kikosi kipana ni ile ya Yanga anayocheza. Anatoka Clatous Chama goli 21 CAF Champions League nafasi ya 4 kwa ufungaji, alafu naingia juu tu kama anaingia Stephane Aziz Ki goli 21 katika ligi kuu Tanzania bara, mchezaji bora katika hizo Tanzania. Si unanielewa? Linaingia na goli 2 assist 1. Unaona kikosi kipana? Kikosi kipana inatoka juu kama Clement Mzize, Didier Drogba. Watford wamemtaka, Wydad wamemtaka, ndugu zetu hawa nanu PSG wamemtaka, si ndio? Linafunga
PSG.
PSG limefunga jitu goli, linatoka ile afu naingia jitu kama nani? Smile Killer naingia Prince Dube. Hiyo ndio kikosi kipana.
PSG ipi? Tufafanulie.
Sasa inawezekana kosi kwa ujaja mjini PSG bingwa mara 7 wa Ufaransa. Tunazungumza PSG, tunazungumza Lyon. Kipindi kile Mwinyi Zahera akiwa Yanga Sports Club walikuja kugonga hodi wakuwa wanamtaka Clement Mzize. Leo hujasikia Watford ya Uingereza kwa mtaki Mzize, Wydad Casablanca kwa mtaki. Sasa steka kama hilo linacheza Yanga, linafunga linatoka nje, linaingia Smile Kida.
Wydad ndo alikuja waziwazi kabisa.
Sasa nyie si waandishi?
Wengine ndio.
Nyie waandishi na Mwinyi Zahera ambaye kwa ni kocha wake alikuwa anasema nilikuwa nataka na PSG pamoja na Lyon. So mimi
Umenukuu.
nimenukuu, amekuja Nabi ametoka Afrika Kusini amefunga safari mpaka Jangwani kumtaka Mzize. Sio mimi. Sasa steka kama hilo linakaa, ndio maana kosi kipana linafunga goli, anatoka linaingia Prince Dube mwana mfalme. Unaelewa? Yaani kosi kipana, yani Jonas Mkude anakichafua, alafu ndugu yako Aucho yuko nje. Hiyo ndio tafsiri ya kikosi kipana. Kikosi kipana, Simba hawana kikosi kipana. Simba wana idadi wa wachezaji 28, hawana kikosi kipana. Wangekuwa na kikosi kipana leo jana wasingeweza kumbeka pale Elia Mpanzu jukwani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa maana yake wachezaji waliosajili kwa yake ni ndogo, ndio maana mleta yule. Mimi nimekuambia kosi, wewe unibishie kwa hoja. Nimesema wachezaji wa Simba wa mbele ni mizigo wa kigeni kuliko wazawa. Wazawa nimekuambia Barua ametia goli, amefunga na nani? Amefunga na Kibu Denis. Niambie kuna Mukwala anamelipwa vibali, analipwa fedha za kigeni, yuko benchi anakula mahindi, mtoto wa Tanzania mzawa anacheza. Si unanielewa? Kuna mtu anaitwa nani yule Joshua Mutaziro, anakimbia tu, yani anakimbia kimbia tu hovyo, sio? Ambao Simba wanasema namba ndio tafsiri langu mimi nimesema Simba wamesajili nini? Wanakosi dhaifu. Hilo la kwanza. Lakini la pili nimekwambia mashindano yao ni nini? Ni madogo. Mimi nashangaa mashabiki wa Simba wanakaa mtaani wanashangilia kombe la Maluza.
Si mmeshiriki mwaka msimu juzi nyinyi?
Swali zuri sana. Una mume?
Sitaongea nyuma ya kamera.
Taongea nyuma ya kamera sawa? Kwa sababu yaani mwanamke mwenye akili kama wewe inatakiwa apatikane mwanaume mwenye akili kama mimi akumiliki. Kwa sababu umeuliza swali zuri. Mwaka juzi umesema Yanga wameshiriki kombe hilo. Mwaka huu wao wanashiriki kombe hilo. Je, kuna tofauti? Si ndio swali lako? Swali zuri sana. CAF baada ya kujua kuwa kombe hili la shirikisho ni dhaifu, mwaka juzi ukitoka kwenye CAF Champions League unakuja kwenye kombe la shirikisho hili, CAF wa kuendelea kukupima ubora wako. Timu zote kwa zinatoka nenda kwa mabingwa. CAF akasema kwa sababu hii inaonekana kama watu wa CAF Champions League wakija huku wanaonea watu, tufanyaje? Tuanzishe rasmi kombe la shirikisho, timu zinazoshika nafasi ya tatu na nafasi ya nne ligi ya kwao, yani vibonde wote vilaza wakae sehemu moja wacheze. Huku CAF Champions League nyie chezeni peke yenu, mkitoka msicheze. Kombe la mwaka huu vilaza vyote nafasi ya tatu ya nne ndio wanacheza kombe la shirikisho. Hakuna mwanaume yoyote barani Afrika giant akatoka CAF Champions League akaja shiriki, ndio tofauti. Mwaka juzi ulikuwa unatoka kule unakuja huko, si ndio? Mwaka huu ndio tofauti. Hii ujue dhaifu nimekwambia katika timu 10 bora, timu tatu nafasi ya 7, 8, ya 9 ndio hapo kuna kombe la Maluza huko. Nafasi ya kwanza National Experience Mamelodi wapo kuna CAF Champions League.
Young Africa
Yuko nafasi ya 8 barani Afrika kwa ubora, yuko CAF Champions League. Ikafika hatua mdogo wangu kosi. So mimi rais wa mpira mwenyewe Patrick Motsepe akiwa Kenya akaulizwa mechi ya Simba na Tripoli, akaambia mmefuatilia, akasema mechi gani?
Kwa rais hata wakafu mwenyewe hajui hilo kombe. Yaani mwenye mpira wake sio mimi, akasema shirikisho hajui. Kenya maujua juzi au umesahau?
Nimemsikiliza.
Tumemsikia kama rais wa mpira wa kafu atambui hilo kombe. Wewe unajisifiaje? Ni mwendawazimu pekee ndo ataamini shirikisho ni kombe la maana na wachezaji wakubwa hawawezi kushiriki shirikisho. Kombe la maruza, kombe dhaifu waliofeli.
Lakini
Sisi hatuwezi kushiriki kombe lile kwa sababu sisi ni mabingwa.
Tafsiri mmeshatoka kule, mmemove.
Yani hii kombe ya sasa hivi hatushiriki kwa sababu ni dhaifu.
Lakini tukitazama kwenye ile waliofuzu makundi, kwa maana ya Simba Sports Club, aliyofuzu nafasi Simba kwanza ametoka kwenye yupo top 1. Ukiangalia pale peke yake hajachukua kombe na anasema anakwenda kuweka historia kuchukua kombe.
Kwa jambo la kwanza, tumeweka standard katika kombe hilo. Tumeweka standard katika kombe hilo. Standard katika ardhi ya Tanzania, jambo la kwanza, timu ufike finali. Ufike? Simba anaenda katika mashindano kama kuku mgeni. Ni mgeni wa mashindano ya shirikisho. Kwa mfano mzuri. Shirikisho imeanzishwa mwaka 2003. 2003 imeanzishwa kombe ya shirikisho barani Afrika.
Sasa una miaka mingapi?
Sasa wanauliza miaka mingapi mimi na ubonda?
Tuendelee.
2003. Umeelewa? Katika ardhi ya Tanzania, ili ujue ukubwa wa Yanga na Simba, kwenda katika group stage, Yanga ameenda mara tatu. 2016 Yanga ameenda katika group stage ya Mwinyi Zahera. 16 18 ameenda, na 2023, 22, 23 Yanga kaenda finali. Kwa Yanga katika mashindano ameenda mara hizi. Na kipimo cha mwisho Yanga ameenda finali. Simba ameenda mwaka 2022 na huu mwaka 2023. Kwa Simba anaenda kama mgeni katika mashindano haya. Kwa anatakiwa waje sisi kwetu Jangwani tuwafundishe mchezo gani mfike finali kama sisi. Kwa sababu mara ya mwisho Simba mashindano hayo alitolewa na Orlando Pirates. Orlando hiyo ambayo kutoka robo finali ndio Orlando hiyo akakutana na Atipo nusu finali. Yaani Orlando amempiga Simba, Orlando akaja kumpiga nani? Atipo. Unaelewa? Tafsiri yake ni nini? Kwa kama Simba alienda mwaka huo, ndio mwaka huo Simba ndo alikamatwa kwa imani za kishirikina kwa kuchoma uwanja kule. Kafu akapiga faini dola 2300, milioni 23. Au mshasahau nye dola 10,000, 200 milioni 23. Kwa tafsiri yake nini? Kwa Simba ukichukua na timu zingine, Yanga manake ndo anakuwa kama the best katika mashindano. Kwa Simba atakiwa afuate mwongozo kwa Yanga Sports Club. Lakini kati ya Simba na Yanga, Simba na Namungo ni nani mzoefu?
Namungo.
Namungo ameenda 2021. Namungo group stage 21 na ubonda. Simba yuko nyumbani anaosha vyombo. Sawa? Namungo amecheza mashindano, ameona ladha zake anazijua. Kwa Simba wakaenda kujifunza kwa Namungo 2022 na 23 kucheza group stage, kwa sababu Namungo ameanza ndio Simba akafuata.
Shida sio kucheza, wanafikia wapi?
Sikiliza, sikiliza. Wamecheza na kufikia wapi? Simba amecheza miaka yake yote ya corona alioenda. Ni robo finali. Robo Hiyo ile kombe la Maluza au kabingwa ni robo finali.
Finali.
Ndio maana sisi tukasema kosi kwa huyo ndiye kujifunza kwa Namungo ambaye ameenda, ambaye mwaka 22 23 Simba akaenda akasha group stage. Mwaka huu kama wana ndoto ya kufika mbali, kuna mtu ambaye ameshafika mbali zaidi yake, amuoneshe password za kufika huko, ambao ni nani? Ni Yanga Sports Club. Kama mwenyekiti wao Try Again na Mangungu, bosi wao Engineer Hersi Said, kwa wao wanaweza kujifunza kwa Engineer Hersi Said. Kama viongozi wao wanajifunza kwa Engineer Hersi Said, kwa nini timu yao isijifunze mbele ya Yanga?
Kwa hiyo ni fursa hiyo.
Hiyo ni fursa ya bure. Mazembe wanatoka kwao Kongo, wanakuja Yanga kuja kujifunza. Unaelewa? Pamba imetoka Mwanza imekuja kwa Yanga kuja kujifunza. Alikaa juzi alikuwa anafundisha maafisa habari wa vilabu vyote Zanzibar. Umeelewa? Kama watu wanatoka mbali kuja kujifunza, wewe unakaa hapo kuna gofu na Jangwani.
Dakika moja maize hatua 10 unafika. Kwa nini usijifunze?
Mwalimu anasema wewe ndio unatakiwa ujifunze kwao. Yeye amefika robo finali klabu bingwa.
Sawa sawa. Umesikia mweza kitu kizuri. Robo finali kabingwa, mimi nimekwambia tumetoa mfano mzuri. Tumetoa mfano mzuri. Nimekwambia kwenye shirikisho umeona kama Yanga ndio imeanza 16, 18 na 23. Kuna klabu bingwa umeuliza, kuna klabu bingwa tujifunze. Si ndio? Kuna klabu bingwa? Klabu bingwa Yanga 69, bingwa anakuwa 69, bingwa anakuwa Ismailia ya Misri. CAF Champions League Yanga anacheza robo finali. Anatolewa na Asante Kotoko. Si unaelewa? 1969 bingwa Ismailia CAF Champions League. Yanga anacheza robo finali, Asante Kotoko anatolewa. Mwaka 70 bingwa Asante Kotoko, Yanga anatoa tena robo finali. Si unaelewa? Kipindi hiko Simba si yupo? Kwa nini hakwenda? Kwa Simba watuige kwa sisi tushaonesha njia katika mpira katika nchi hii. Yaani vitu ambavyo wanafanya wao sisi tushafanya. Ilichukua miaka 54 Simba kwenda group stage mara mbili mfululizo. Baada ya Yanga kufanya mwaka 69 70 ikaja hapa 2022 na 23. Miaka 54. Huo ndio ubora wa Yanga.
Sio unaangalia na uzito wa kipindi hicho ilikuwaje game na sasa hivi ikoje?
Umeona swali sana. Miaka ile ndio kuna watu wakuona shida hatari. Kwa sababu nakwambia hiyo Olex Deula mwaka Olex Deula anakuwa bingwa mwaka 65, anakuwa Adijan anakuwa bingwa 67, 68 TP Mazembe, 69 Simba. Blaza, miaka hiyo kuna watu wakuona shida ya mpira kuliko sasa hivi. Sasa hivi mpira unacheza kwa kurelax. Mpira sasa hivi unapanda ndege hapo pa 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 unaondoka. Miaka hiyo watu wanapanda ngalawa, wanaenda kutoka kwenye CAF Champions League.
Wanaunga na magari.
Wanaunga na magari. Kwa sasa hivi ambao kipindi kimerahisishiwa na Yanga imekuwa ni kama password, tumeonesha jinsi gani mpira unavyotakiwa kuwa. Kwa maana yake mimi ukiniambia leo shabiki wa Simba akisifia Tripoli, Libya kuna vita tangu ameondoka Kanali Muammar Gaddafi hapajatulia mpaka leo. Nyumba bomu, nyumba timu ina shida, unaifunga huko unajisifia. Mimi nimesema Simba ni dhaifu. Shabiki wa Simba yoyote mtafute yoyote aje aseme Simba ni dhaifu kwa sababu kwangu mimi Simba ni dhaifu kwa sababu mimi naamini Simba ni kibonde wangu, nimempiga mara tatu mfululizo.
Mlimpokea mabululu.
Narudia tena, Simba ni kibonde wangu mimi.
Mabululu mlipokea.
Sikiliza, tutakuja mabululu huko. Simba kibonde wangu mimi, nimempiga mara tatu mfululizo. Nimempiga bao 5. Sawa? Na vile vile wale Ase kinani wale wa CB nimepiga bao 6. Simba wanajifichia katika kichaka kimoja. Wanasema CB umempiga bao 6, mbona sisi umepiga bao 5? Ndio kichaka chao hicho. Na mimi niwaambie wachezaji mmefanya kosa kubwa. Kosa kubwa kwa sababu mmepiga bao 6. Hao ungepiga bao 5 na Simba bao 5. Mzani ungekuwa sawa.
Mimi nikushukuru mwalimu.
Karibu tena.
Asante sana. Huyu ni mwalimu Yanga, umemsikia hapo akitupatia fact. Yeye anasema anatoa fact. Ametupitisha sehemu mbalimbali na ameturudisha nyuma sana mwaka 1967 Lakini ukuwepo.
69.
Hii ni Bwigane TV, mimi ni Cosmo Constantino. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Nyuma ya kamera ni Ulugu. Karibu.